Kwingineko ni kuwa mwanafunzi aliyeongoza katika kaunti ya Trans Nzoia kwa kujizolea alama 416 katika mtihani wa KCPE anaomba wahisani kumsaidia kutimiza ndoto yake ya kujiunga na shule ya upili baada ya kuandikisha matokeo mazuri katika mtihani wake. Kwa mujibu wa familia yake, hawana uwezo wa kumlipia karo ya shule ya upili ya kitaifa ambayo wanakisia atapata mwaliko. Rose Wangui na taarifa kamili.
Seth Temoi mwenye umri wa miaka 15 anaonekana mwenye furaha baada ya kuibuka nambari 1 katika kaunti ya Trans Nzoia kwa alama 416 katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE kote nchini. Seth anaishi Saboti alifanya mtihani wake katika shule ya msingi ya Elcrest Progressive eneo la Kitale, shule ambayo hutoa fursa kwa watoto maskini katika jamii. Licha ya kufanya vyema, Seth hana uhakika iwapo atafanikiwa kujiunga na shule ya upili ya Alliance ambayo ndilo azimio lake au hata shule nyingine itakayomsajili kutokana na ufukara katika familia yake. Mamake Seth ambaye hutegemea kibarua kama kitega uchumi kwa familia yake anasema hataweza kugharamia karo ya mwanawe kwa kujiunga na shule ya Alliance licha ya kufanya vyema.
My mother cannot afford to pay for my school fees at Alliance Boys. So I hope that I might get help so that I can reach there.
Amekuwa na hiyo vision ya kukua na maisha mazuri. Mimi ni mjane na niko na watoto wanne. Huyu ni namba 2. Niko na wasiwasi hata sijui fees itatoka wapi ya huyu mtoto.
Rose Wangui, NTV.